Ndo nafasi ya kupata rehma. Usije ukafikiria utachaguliwa tu kama timu ya mpira hii, kachezee namba fulani, kachezee namba fulani, na wengine ndo wanalotarajia kwenye milango ya pepo, watambua wewe kwa hivyo ulivyo kijana wewe, mjanja wa Dar es Salaam wewe, we kaingie mlango namba 5. Ha? Kaingie mlango namba 5 wa janna, we kaingie, tukaseme nimekuja mimi mtoto wa Dar es Salaam. Fikra yake mtu anafikiria hivyo, na ndio maana watu hawataki kubadilika, bado wamezubaa tu. Nenda tukaingie, maana yake wewe utasema tumemzanzibari, maana WAZANZIBARI kwa kujifagilia pepo na siwe. Hey, utasikia huko kuna mitwana tadini haina, iko huko milimani. Hivi Mungu aniache mie nilokuwa hapa na swali nafunga nasoma Qur'ani, akaichagua midude iko huko. Kwani nawe ndio utachukuliwa kwa dalili hizo? Hizo ndo dalili za kwenda peponi kwa mkubwa. Funga yenyewe ya ria, swala yenyewe hiyo hiyo ya kifusafusa, swala yenyewe ya mashaka, hatujatulia katika ibada kikweli kweli, halafu Mungu akuchagua uingie peponi tu. Lazima kuwe na jambo, uwe muhsin. Mwenyezi Mungu atujalie au uwe taqi, uwe mcha Mungu, taqi, uwe mcha Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wacha Mungu. Hizo ndo nafasi, uwe mu'min, uwe muumini wa kweli, yule muumini ambaye atakuwa yuko sawa sawa. Tumsikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia leo, hali ilivyokuwa mbaya, watu wanavyozubaika. Leo watu wanajipamba kwa hali mbalimbali, na Mwenyezi Mungu alipotupamba kwa ajili ya dini, basi ndani ya dini kaweka vigawanyo. Swala itakupamba vipi? Funga itakupamba vipi? Zaka itakupamba vipi? Namna hiyo, kusoma Qur'ani itakupamba vipi? Kila ibada ina mapambo yake. Ukiikamata swala inakwambia inna salata tanha anil fahshai wal munkar, ishakupamba, ishakutoa katika mambo machafu na yenye kumkasirisha Mwenyezi Mungu. Tayari swala ishakupeleka kwenye tabia njema. Pambo hilo ushapambwa hapo, usije ukafikiria pambo labda ukakuta labda kama leo vijana wanajiweka nywele zao black hair, ile unamkuta kijana nywele nyeusi kajiweka black hair, hapa kaacha nywele kama upanga wa jogoo. Kijana unamuona ati ndo anajiona yeye kapasi vizuri, kastarehe, halafu kashusha suruali. Nimemkuta mtu kashusha suruali imo magotini, maana yeye sio yuko hapa mle ndani kavaa suruali nyingine, lakini ile inokusudiwa iko hapa magotini, ile inokusudiwa. Halafu ndo hao vijana hao wanaopiga debe ya daladala. Haya, inakwenda cha ng'ombe yo, cha ng'ombe, suruali imo humu, cha ng'ombe utafika. Mpiga debe huyo, hiyo suruali imo humu, wewe cha ng'ombe utafika. Cha ng'ombe yo, ingia cha ng'ombe, cha ng'ombe, na huko anasinzia kijana. Cha ng'ombe yo, cha ng'ombe.